Hello bwana, nimekutana na ndugu zangu hapa, nao ni vijana wenzangu hapa kwenye mazoezi hapa. Kama unavyojua vijana tunatakiwa tufanye mazoezi ili tuweze kuweka miili fit, na unavyojua sisi vijana ndo taifa la kesho. Bwana, mambo vipi?
Poa, kama kawaida.
Kama kawa. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Festo Nchimbi.
Fiston?
Festo Nchimbi.
Festo Nchimbi. Unamjua Ditram Nchimbi?
Dita mnamfahamu?
Unamfahamu? Ndugu yako ni?
Hapana, sio ndugu yangu.
Ndugu yako bwana, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Nzinga.
Nzinga.
Yes.
Nzinga, unatokea wapi?
Anatokea Kahama, Shinyanga.
Kahama Shinyanga. Nimekubali hilo na Nzinga. Ndugu yangu unajishughulisha na nini labda?
Mimi ni mwanafunzi nasoma kada ya occupational therapy Muhimbili University.
Mwana. Muhimbili University, labda unaweza kutuambia kiufupi na hiyo occupation therapist inakuwa ina deal na vitu gani?
Sawa, ndio. Occupational therapy, kitu cha kwanza tunatokea hapo kwenye maneno haya. Hapa tunasema ni tiba kazi. Tiba kazi sisi tunadili sana na watu wenye mental and physical disabilities, changamoto za akili pamoja na ulemavu ndio ambao watu tunadili nao. Mfano wa watu wenye mental disabilities ndio hao ambao tunatemu kwenye jamii zetu, tunawatemu kama ni vichaa, lakini watu tunasema wana changamoto ya afya ya akili. Lakini tukienda kwenye physical disabilities, walemavu wa sehemu mbalimbali. Inawezekana walemavu wa viungo, walemavu inaweza kuwa mkono, mguu au sehemu nyingine. Na sisi tunafanya hivyo ili kuweza kumrudishia yule mtu aweze kupata uwezo ule wa mwanzo aliokuwa nao, na kama hawezi kufikia 100%, huo unakaribia na ule ambao alikuwa nao baada ya kupata changamoto hiyo akaupoteza.
Asante sana, na umesema mnadili upande wa physical na mental. Kwa hiyo tukizungumzia kwa watoto wenye autism pia tunawaingiza hapo ambao unaweza kumkawatibia
Ndio, watoto wenye autism ni pati ya sehemu yetu ya kuweza kuwatibu ili kuweza kuwasaidia changamoto ambazo wanazipata waweze kuenda, waweze kuingia kwenye jamii, waweze kushirikiana na jamii na kuweza kufanya vile vitu vyote ambavyo vinahitajika kama binadamu mwingine.
kama binadamu wengine. Asante sana ndugu yangu hapo Nchimbi. Bwana, tukirudi kwako Nzinga, wewe umesema ni unajishughulisha na nini?
Na okay, mi ni Joseph Moshi Nzinga, najishughulisha na ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha MUHAS.
Mwasi.
Yeah, nasomea kada ya audiology and speech language pathology. Yaani audiology masuala ya usikivu, alafu speech language pathology masuala ya lugha na matamshi. Yeah. Kwa hiyo sisi ni wanafunzi ambao tunategemea kuja kuisaidia jamii kwenye masuala yote, kujua masuala ya usikivu, ya tujue usikivu wa mtu ukoje, je, mambo gani yanaweza kapelekea kuharibu usikivu wa mtu? Ya, kwa mfano kukaa kwenye makelele kwa muda mrefu ni miongoni mwa sababu, lakini muda mwingine ya kutumia madawa bila maelekezo maalum inapelekea.
Ndio.
Lakini pia upande wa speech language pathology tunaangalia kuweza kuisaidia jamii, watoto wenye changamoto za kuongea, wenye changamoto za matamshi. Tunaona kabisa kabisa kwamba kwa karne hii matatizo haya yanazidi kuendelea kwa sababu ya mtindo wa maisha, lakini mtindo wa maisha ambao unakuwa unapelekea changamoto nyingi ikiwemo na neurological disorders. Yeah. Lakini pia hata upande wa autism tunashukuru sana Autism Foundation kwa kuendesha hii marathon kwa sababu imeweka inaendelea kue explain au kutanua wigo kubwa ya awareness ya usonji. Hata sisi wanafunzi wa audiology and speech language pathology tunahusika kwenye masuala ya autism kwa sababu watoto wenye changamoto za usonji wana changamoto pia za nini? Za maongezi. Kwa hiyo sisi tunamfanya sasa awe na uwezo wa kuongea. Kwa hiyo kwa kuitambua hilo, sisi wanafunzi wa Audiology and Speech Language Pathology hapo Muhimbili tayari tumeanzisha chama chetu kinaitwa TASA, ambacho kina lengo na madhumuni ni kutoa awareness kwenye jamii juu ya hizi changamoto ambazo zinaikumba sasa hivi taifa letu.
Asante sana bwana, nimefurahi sana kwa hilo kuanzisha taasisi na mnaonekana mnaunga mkono kazi nzima inayofanyika na serikali. Bwana, niwashukuru sana na niwatakia kila la heri katika kazi yenu.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana bwana. Siku nyingine ndugu zangu, pamoja.
Pamoja sana. Haya.
Gavoo Media, pamojahatuakwahatua.